Je, Mungu atasahau watu wake? Watu wengi wanapokuwa katika changamoto, majaribu na magumu, wanamshtaki Mungu kwamba amewasahau. Lakini je, ni kweli? Tuingie katika somo letu kupitia kwa maombi ndio tuweze kuelewa. Baba wetu inuliwe. Leo hivi tunataka kujifundisha, je, unatusahau wakati wa changamoto vile wengine wanavyodai? Nena nasi, fungua fahamu na akili zetu, tujue kwamba uko nasi. Ni ombi letu kwa jina la Yesu mkombozi wetu, amen. Kumbuka swali ni je, Mungu anasahau watu wake? Je, atawasahau? Wengi hasa ukiangalia katika hali ya mazingira tunayoishi, uchumi inapodorora, hali inapoendelea kuwa mbaya, kweli wengi wakati wa changamoto, angalia hata watu wanapofiwa, akipoteza mpendwa wake peke yake, anapoteza mtoto ambaye alikuwa anamtumainia, akipoteza familia ambayo alikuwa anategemea, tunalia, wanasema Mungu ametutendeaje? Mungu amefanyaje? Ndivyo watu wanavyosema. Lakini swali ni je, ni Mungu anafanya hayo? Na je, katika hali hiyo ya masikitiko na simanzi na huzuni, je, Mungu anatusahau? Hapana. Mbona katika Zaburi 13 hata Daudi anauliza swali, anasema hivi: je, Mungu utatusahau mpaka lini? Alafu swali la pili, je, ni milele? Ni swali anauliza, je, Mungu utatusahau hata milele? Hiyo kitabu cha Zaburi 13. Nilipata statement nyingine ya kipekee sana katika kitabu cha kipekee inasema Giza Kabla ya Kupambazuka. Kitabu chenyewe kinasema hivi: je, Mungu atawasahau watu wake wakati wa majaribu? Alafu swali linakuja, je, atasahau watu wake? Alafu sasa akaanza kuleta swali la kufanya tafakari, akaanza kuleta swali jingine akisema, je, alimsahau Nuhu mwaminifu wakati alipoleta mapigo yake wakati wa gharika? Najua unajibu. Je, alimsahau? Je, alimsahau Lutu wakati alileta mapigo katika nchi ya Sodoma na Gomora kwa kuleta moto kutoka mbinguni wakati watu walikaidi sauti na kuingia katika uozo wa maadili? Je, alimsahau? Unajua jibu. Swali jingine, je, alimsahau Yusufu alipouzwa na ndugu zake akaenda Misri nauzwa kwa watu wageni, watu wapagani? Hata anaporudi katika nyumba ya Potifari anashtakiwa kwa kosa silo lake. Je, alimsahau? Akachukuliwa gerezani. Je, alimsahau? Kuna habari hii hata kwa tafakari sana. Je, Mungu anasahau watu wake? Je, Mungu sahau? Hapana, Mungu asahau. Jambo jingine nilikuwa naangalia hata katika historia ya dunia bado, Eliya, unamjua nabii Eliya alikuwa mtumishi wa Mungu, alibaki.